Tunashukuru kwa ajili ya kazi njema. Asante kwa ajili ya wanafunzi, asante kwa ajili ya kikao hiki Bwana, kikao cha kujifunza. Baba, tunapokea maarifa, tunapokea ufahamu ulio sahihi kwa jina lako Yesu Kristo. Baba, naomba tena kwamba macho ya mioyo yetu yanazidi kuangaziwa, tunatiwa nuru, tunapata kumjua Kristo kama ipasavyo. Tunapata kujua ukuu ubora wake jinsi ulivyo katika neno lake. Baba, upokee sifa milele, maana wewe ni Mungu. Katika jina la Yesu tumeomba na kupokea. Amen. So niwakaribisha tena katika darasa. Mungu atusaidie kumaliza haraka leo.
Salvation. Sasa kwa Kigiriki la salvation,
Nafurahia sana. Na tunapojifunza tuwe tunafanya mazoezi ya kupitia kwenye zile notes na pia fanya practically.
sijui tutaanza kuieleza au sahau. So tumefundisha salvation ni
Tunajaribu ku exercise kwa watu wengine. Maana mwisho wa siku kutakuwa na maswali, mwisho wa siku tutakuwa na maswali.
tumeshasahau.
Na hayo maswali hatutaenda kujibia nyumbani.
Sema neno soteri.
Ati utaenda kuangalia kwa notes alafu unajibu.
Alafu mama tulianzia Timotheo wa pili 3 mstari wa ngapi?
Maswali yatakuwepo.
Kuanzia mstari wa 13
Kila mtu atapewa maswali na tuanze yajibiwe hapa hapa na yaangaliwe hapa hapa hiyo siku, na tujue ni nani ameelimika ama ni nani bado hajaelimika.
Hapo hiyo tulisema tabia yetu mtakatifu ambayo inaweza kutuhubiria.
Bwana Yesu asifiwe.
Kuhusu
So tukimaliza nafikiria somo la mtiririko ambao tulimalizia tulikuwa nao last, tukijifunza tulikuwa tunauliza swali kwamba kuna nafasi ya matendo katika kuokolewa.
soteri. Soteri. Mungu Mtakatifu. Namna gani? So tumetembea huko, tumetembea huko, tunaamini ya kwamba tumefundisha mengi.
Nafikiria tulijifunza tukaona kwamba kwa swala la wokovu matendo hayahusiki.
Sasa tumefundisha kwa Yesu,
Haleluya. Je, matendo mema yanafaa? Yes.
Watoto wa Yesu.
Lakini si kwa swala la kumwokoa mtu.
Kwa
Bwana Yesu asifiwe.
Watu wa Kristo.
Katika kuokolewa matendo hayahitajiki.
Bwana Yesu asifiwe.
Kuokolewa ni nini inahitajika?
Tuko pamoja
Imani kwa Yesu Kristo pekee. Haleluya. Na tuliona evidence ya maandiko, tulipitia kabisa tukaona kila kitu, tukathibitisha kwa neno ambalo limeandikwa, tukaona ni kweli.
Angalau kama hiyo
Matendo hayahitajiki. So ukienda kuhubiria mtu, acha kuhubiri kuhusu mambo vitendo vyake. Mhubirie neno la Mungu. Tulijifunza pia injili ni nini, tukaona.
Tukianza darasa ya kwanza tulionyesha sisi wote tunapaswa tuwe waaminio wapya.
So mhubirie injili, fundisha injili, mhubirie, alafu umwachie nafasi pia ya kusema yes or no.
Tunataka sio waaminio.
Haleluya. Sasa anaweza akakataa, si ana maamuzi pia.
Lakini
Baada ya kuhubiri
lazima
usifanye kama yani unajaribu kutumia kutetea, yani kutetea injili kwa namna kwamba unajua hii injili nakwambia ni nzuri sana.
soteri, sio?
Najua bwana, hii pia watu wasipookoka pia unajua wataenda jehanamu, afadhali tu mimi ningekusihi tu uokoke, yani ningekusihi tu.
Mungu ako tayari kutumia mtu shambani.
Bila naona maisha vile inakuja, wewe hubiri injili, wache injili ijitetee yenyewe. Haleluya.
Tumeona salvation
Kazi kutetea injili ni wewe kuisema ile injili kama ilivyo.
Mungu ako tayari kutumia mtu kufanya kazi ya mbali, Kama
Bwana Yesu asifiwe. So tulisema leo tukija tutakuwa na subtopic kwamba je, Mungu huhesabu dhambi baada ya wokovu?
ndio vile Bwana
So tumeona kutoka kwenye tumetoka, tumeona vile mtu anaokolewa kutoka kwa nini, tumejifunza, tumeangalia mambo kama yale.
So injili kuwahubiri Roho Mtakatifu So lazima uamini
So sasa swali linajitokeza tena, je, Mungu huhesabu dhambi baada ya wokovu? Maana watu wengi wakishaokoka wanasema pia Mungu anaendelea kuhesabu dhambi zao.
Tuangalia kwamba
Nasikia ukikosea Mungu atakufuta kwenye kitabu cha uzima.
Na hizo sio sehemu ya
So alikuandika tena, ukikosea anafuta. Ukikosea unaenda jehanamu na mambo kama yale. Tuanze na Wakorintho wa kwanza 5:17.
Kwa sababu lazima.
First Corinthians 5:17.
Kwa sababu
Not first, sorry, Second Corinthians. Second Corinthians 5:17.
Swali la kutumia
Second Corinthians 5:17.
Utakutafuta.
Nafikiri ndio inasema hata imekuwa. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya.
Oh,
So anasema hata imekuwa inamaanisha kuna kwenye ametokea akiongea, ndio anaendelea kusema kwamba hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, na ya kale yamepita, ya kale yamepita, ya kale yamepita. Unaweza kumbuka hapo kitambo tulikuwa tunaambiwa ya kale, ya kale ni maisha ya maisha, yani ile ya maisha mabaya mabaya ambayo umekuwa ukipitia. Ya kale imepita, umaskini umepita, sijui nini. Lakini si hivyo.
Biblia Mathayo
Sasa anasema ya kale yamepita, alafu anasema tazama. So kuna mahali unashauriwa kwamba tazama, kuna mahali unaambiwa tazama. So hilo neno tazama si neno tu hivi hivi, tazama yamekuwa mapya.
So kuna kutazama uone yale ambayo. So anasema kwamba angalia, tazama yaliyo mapya.
Basi mbona anasema tusomee hiyo hata moja.
Namba 18, lakini vyote pia vyatokana na Mungu.
Hiyo siku ingine.
So angalia kwenye muktadha.
So Romans chapter 12 kuanzia verse 1.
Angalia kwenye muktadha. So anaposema yale yamekuwa mapya, hayo ndiyo anasema lakini vyote pia vyatokana na Mungu.
Tumia simu
So yale ambayo ameyaita kwamba yamekuwa, tazama yamekuwa mapya.
Romans chapter 12 kuanzia verse 12 inasema
Alafu anasema aliyetupatanisha sisi nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, asiwahesabie makosa yao, asiwahesabie makosa yao. Naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Je, Mungu huhesabu dhambi baada ya wokovu?
So Romans chapter 12 kuanzia verse 10, verse close.
So tunaona tayari maandiko imeanza kukinzana na kichwa cha somo hapa, si ndio?
Anzia verse 9.
Maana anasema kwamba ili asifanye nini?
So anasema pendo na lisiwe la unafiki.
Yes, Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao.
Chukieni mlo, hajasema mchukie watu waovu, si ndivyo? Hatuchukii watu, bali tunachukia si ndivyo?
So Mungu huyo huyo ametia ndani yetu pia huduma ya nini?
Tunapenda watu wote, lakini tunachukia uovu ambao unapatikana kwa watu, si ndivyo?
Ya upatanisho. So tunapoenda kuhubiri Injili, maana tunapatanisha watu na nafsi ya nani? Ya Mungu.
Alafu anasemaje?
Bwana Yesu asifiwe.
So mkiambatana na lililo jema.
Warumi 5:10.
Anaanza kutuelezea sasa mambo gani mema, eh?
Roman chapter 5 verse 10. Roman chapter 5 verse 10. Inasema kwa maana ikiwa tulipokuwa adui, nataka tuwe makini kwa sababu hiki kikao ni kikao maalum.
So mambo mema ndio haya: kwa pendo la Mungu mpendane ninyi kwa heshima.
Hii ni vikao maalum, ni vikao vitakatifu, ni vikao vya muhimu sana.
So heshima inafanyaje? Inatanguliza. So heshima ambayo itangulizi mwingine sio
Maana tunajaribu kuangalia vitu deeply na in detail somehow kidogo.
Wacha tuone hata kuangalia kuhusu hiyo
So anasema kwa maana ikiwa tulipokuwa adui tulipatanishwa na Mungu kwa mauti ya mwana wake, zaidi sana baada ya kupatanishwa tutaokolewa katika uzima wake.
naweza kuangalia kuhusu heshima, si muhimu sana. So anasema kwa bidii sio ndivyo.
Sasa hebu sikia, kwa maana ikiwa tulipokuwa
So nataka uone vile anapandia hapa.
adui, tulipatanishwa, tulipokuwa adui.
So anasema,
Kati ya Mungu na mwanadamu, ni nani ambaye alikuwa anamuona mtu mwingine kuwa adui?
tusomee verse 10 tena.
Mwanadamu.
Mwanadamu. So mwanadamu ndiye aliyemuona Mungu kama
So mnafanya hivyo
Adui.
adui.
kwa bidii. So upendo wa upendo na upendo wa heshima unataka bidii, si ndivyo?
Je, Mungu alimuona mwanadamu kama adui wake? No.
Wala sio si ndivyo?
Tuko pamoja? So unakuta kwamba tunaweza tukamuika baba.
Si walegevu. Hiyo neno legevu ndio neno lile lile naongelea kuhusu mtu ambaye anajikokota, anajivuta vuta.
Tunaweza tukamuika baba kwamba mimi watu nitaruhusu watu wanione mimi ni adui wao, lakini mimi nisiwaone adui.
Ni kama mtu mwenye anasukuma, anapushiwa kufanya mambo. So anasema mkiwa na juhudi katika roho zenu.
So mimi nitabaki na, ninaposema niko na maadui, sitakuwa namaanisha mimi ndio na waona kama maadui.
So kinyume cha uvivu ni juhudi, si ndivyo? Kuwa kizungu inatumia fervent, kuna moto unawaka mahali, si ndivyo?
Wao wananiona, yani mimi nisiwachukie, nisiwaweke kwenye nafasi ya maadui.
So anahimiza kwamba mnafanya hivyo huku mkiwa na juhudi, mkiwa na moto fervent.
Lakini maana mwanadamu alimuonaje Mungu kama adui? Alienda akajificha.
Yaani mnafanya hivyo kutokea ndani ya mioyo yenu, mkiwa na moto ambao unawaka, si ndivyo?
Hataki sauti ya Mungu. Alimtoroka, anamkimbia Mungu.
So hata kama tu mtu sisemi tukosee, si ndivyo?
So mwanadamu alimuonaje Mungu kwamba kwa sababu nimekosea, Mungu ataniua, Mungu ataniangamiza.
Lakini nimeshaitwa msisitizo kwa because sehemu ya pili. So nikasema chochote ambacho kitasemwa mbele, mkumbuke mahali ambavyo nilisema nyuma.
So yeye ndiye aliyekuwa na shida. Lakini Mungu anamtafuta ampe msaada.
Tukatoa mistari ya kutosha ya kwamba Biblia haihimizi watu kuwa na tabia mbaya kuishi.
So ifike mahali na sisi pia nisianze kuchukia watu, niwaone hata kama watanikosea.
Biblia imesema kwamba Mungu ako tayari kutumia mtu ako na tabia mbaya kuliko vile ambavyo ako tayari kutumia mtu
Mimi nafaa nienende katika upendo. Lakini hawa watu ndio wanafaa waseme kwamba wewe ni adui, wakuone kwa ubaya, lakini wewe usione kwa ubaya.
si ndivyo? So kama mtu ako na makosa makosa, ndio maana hata akosee, Mungu bado ako tayari kumwacha Mungu.
Why? Kama Mungu angemuona mwanadamu kwa ubaya, kama anaangamisanga singapiti amwangamize.
Kwa sababu Mungu hakutumii kwa sababu uko perfect.
So
Mungu anakutumia kwa sababu yeye amechagua kukutumia.
ukimuona mwanadamu kwa ubaya, wewe hautamhubiria Injili.
Si ndivyo?
Si ni kweli?
Unajua Daudi baada alichukua mke wa mtu na bado alikuwa perfect.
So wewe unahitaji umuone
Mungu alisema na yeye na Mungu bado alimkumbuka.
kama ni mtaji wa Mungu. Mungu anamhitaji huyu mtu kwa ajili ya ufalme wake.
Si ndivyo? So lakini we pray for tukiwa wageni wa watu, si ndivyo?
So si nikimchukia obvious sitaenda kwake kumhubiria. Lakini yeye anafaa nione adui na mimi nafaa nione kwamba ninapomwona sema huyu ni mtaji wa Mungu.
Tunaona kwamba tabia makosa Mungu alitaka asikie. So anasema mkiwa na juhudi, mkiwa na juhudi.
Ni mtaji. Mungu anamhitaji huyu mtu kwa ajili ya ufalme wake.
Alafu hapo mbele anasema
Huyu mtu akiokoka atafanya kazi ya Mungu, atamtumikia Mungu. Sasa mimi nitakaa kwenye mkao wa kuenenda katika upendo.
So kumtumikia Bwana kunafanywa namna gani?
Ama nitakaa kwenye mkao, Biblia inasema kwamba jitahidini kukua na amani na kila mtu.
Sasa ya Kikuyu imekaa inasema hivi, not slothfully in business.
So mimi nitabakia kule. Ingawaje yeye anaweza akaleta ugomvi, tukakaa kila mtu kivyake, nini na nini, lakini haina maana unamchukia.
Then verse 10. Anasema be kindly affectionate.
Bwana Yesu asifiwe.
Anasema one to another in brotherly love, na upendo wa ndugu.
Glory to God. So anasema kwamba so tulipokuwa adui tulipatanishwa na Mungu kwa mauti ya mwana wake.
Naenda upendo. So ile upendo ambao tunatembea ndani upendo wa amen, amen.
So mauti ya Kristo imeondoa ule uadui, imeondoa ile barrier katikati ya mwanadamu na nani?
Ndio maana tukaenda tukasema upendo.
Na Mungu. So mwanadamu apate access.
Tunaenda so tunapendana kwa upendo wa wala si familia.
Mwanadamu ajue, ona Yesu Kristo kukufa
Hivyo.
Ni kuonyesha kwamba mwanadamu, usione mimi ni adui, nimekufa kwa ajili yako wewe.
So anasema in honor, preferring one another.
So inamaanisha kwamba ule uadui ninaondoa, nina break the barrier.
Tukiona wenzetu kuwa wanastahili kuwa sivyo?
Sasa nahitaji uanze kuniona kama msaada wako, uniona kama mtu ambaye anaweza akakusaidia.
Anasema mnafanya hivyo not slothful in business. Anasema Mungu hatatusimamia kwa biashara. Anasema wanabiashara msiwe wavivu.
So Yesu anakufa kwa ajili yetu. Haleluya. Ni the same tu na mtu ambaye ulikuwa mnaona for example, acha tuchukue mfano, wewe ulikuwa unafikiria au tuseme kuna uadui katikati yako na mtu fulani.
Na ni vizuri mwanabiashara asikuwe mvivu, si ndivyo? Lakini anaongelea business gani? Business ya kuonyesha upendo business ya kuonyesha si ndivyo? Hapo anasema fervent in spirit serving the Lord.
So huyu mtu afike mahali, tuseme yeye ndiye alikukosea, afika mahali ya kuja afanya kitu kikubwa kwenye maisha yako, kukuonyesha kwamba sina ubaya na wewe.
Fervent in spirit serving the Lord. So unapaswa umtumikie Mungu kwa
Wakati unaniona usifikirie hivi na hivi na hivi, mimi sikuchukii, ningetamani tufanye nini?
Hii neno juhudi, yani neno juhudi inaongelea kuhusu ni kama tu uko na shauku, uko na moto, unawaka na bidii.
Tutembee katika ushirika mmoja. So anakuwa kila kitendo ambacho amefanya ni sawa na kuondoa ile barrier.
So kwa nini Paul anasema hivi? Hebu angalia maombi.
Uanze kuona kumbe fulani nafikirianga tu ana ubaya na mimi, kumbe yeye hana nini? Hana ubaya. Sasa unaona hii ni lazima, kuna vitu zingine mpaka vitendo vifanyike. Glory to God. Hata mambo ya msamaha, watu wafika mahali wakati wanataka kusameheana mtu, sisi wale tunakwenda dada nisamehe. Enda extra mile. Kitendo huwa kinasaidia hicho kitu kuonekana kabisa ni kitu cha kweli. Haleluya.
Titus chapter 2.
So anasema tulipatanishwa so tutaokolewa katika uzima wake.
Titus chapter 2
Lakini si tumeokolewa jameni. Hiyo tenzi inaongea kama tutaokolewa, ni kama hatujaokolewa bado.
verse 14.
So tutaokolewa katika uzima wake. So sijui kama mnajua hili kwamba tuliokoka, ngaje sina hiyo statement vizuri, iko kwa fundisho moja.
Anasema ambaye alijitoa, anaongea kuhusu Kristo. So hapa alikuwa anaongelea kuhusu utumishi, kumtumikia Mungu, si ndivyo?
Tuliokoka, tumeokolewa,
So hiyo verse 14 anasema ambaye alijitoa.
tumeokolewa tayari, si ndio?
Sasa nisi utajua kuenda meeting alafu utulie.
Tumeokolewa
Mimi nataka kusikia kwa yule mtu mwenye anasoma Mithali sio kwa
na tutaokolewa. Nafaa iwe vitu tatu, ngaje si?
Tuliokolewa, tunaokolewa na tuta.
Yes.
Si ndivyo?
Tuliokolewa,
Second Corinthians.
tuliokolewa,
Hiyo kutafuta.
Tunaokolewa.
Tunasema
tunaokolewa,
Process.
kanisani ama kwenye
ya,
Na
mkusanyiko kama hii tunapeana
na
tutaokolewa.
training, si ndivyo?
tutaokolewa.
So hata kufungua Biblia ni training.
So tutaokolewa. So bado tuko na tumaini la kufanya nini?
Training. Imagine umeenda kwa uinjilisti, alafu mtu anakuambia wewe ndio umeenda Biblia.
La kuokolewa. So inamaanisha
Anakuambia hebu nifungulie Waefeso nikuonyeshe.
tutaokolewa katika mwili huu wa kuharibika.
Alafu anakuona unaenda kuangalia Waefeso
Tutaokolewa katika mwili wa kuharibika.
kwa content.
So sisi si watu ambao tukifa tumepotea.
Huyo mtu hata hawezi kuamini, hawezi pokea ujumbe wako. Si ndivyo?
Tutaishi tena katika ulimwengu ujao.
Lakini ukiwa kwa darasa kama hili tunapeana training, unajua kufungua Biblia hivi.
Bwana Yesu asifiwe. So kuna neno patanisha.
Hata ukienda kusoma huko nje unaongea na mtu, ataona huyu mtu anajua
Kuna hili neno patanisha. Anasema kwa maana ikiwa tulipokuwa
Na ni bwana ya Titus.
tulipatanishwa na Mungu kwa mauti ya mwana wake. So hili neno kupatanishwa ama patanishwa limetumika kama uhusiano kati ya Mungu na wenye dhambi.
Oh, ilikuwa New Testament. Chapter 2 verse 14.
Hili neno patanisha ama tulipatanishwa, hili neno limetumika kama uhusiano kati ya Mungu na mwenye dhambi.
So anasema ili atukomboe na maasi yote.
Na mwenye dhambi. Neno hili limetumika kama uhusiano kati ya Mungu na mwenye dhambi.
Hebu ona hii kazi yote ilifanywa na Yesu peke yake. Ndio ile siku tutaanza kuangalia sota.
So nataka tuangalie, tuone Paul ametumikaje, ametumia hili neno pia mahali, tuone amelitumiaje pia.
Nasema sota ni yule ambaye anafanya kazi ya kuokoa. Tunaona kama Rodio huyu sota anajua kufanya kazi yake na kufanya kazi yake vizuri sana. Kazi yake ni kazi safi. So anasema anatujisafishia.
Maana kuna mahali Paul amelitumia pia.
Kujisafishia watu wawe milki yake mwenyewe, wale walio na juhudi
Paul amelitumia 1 Corinthians 7:11.
So anasema wale watu ambao amejisafishia mwenyewe ni watu wa aina gani?
So hapa kwenye tumesoma Warumi 5:10, neno kupatanishwa limetumika, hili neno kupatanishwa limetumika kati ya Mungu na mwenye dhambi.
Ni walio na juhudi ya kutenda. Na kwenye muktadha alikuwa anaongelea kuhusu mambo ya utumishi, ya kumtumikia Mungu.
So tuone Paulo ametumiaje hili neno kupatanisha pia.
So mambo ya kutenda mema hapo sio juhudi ya kufanya tu mema mema ya kawaida kawaida, ni mema kwa habari ya kutumikia Mungu, si ndivyo?
1 Corinthians 7:11 anasema, lakini ikiwa ameachana naye na akae asiolewe, au apatane na mumewe, tena mume asimwache mkewe.
So Mungu anataka watu wamtumikie namna gani? Kwa juhudi, si ndivyo? Kwa bidii, si ndivyo?
So pia Paulo amefanya nini?
So kuhudhuria madarasa ni sehemu yako ya kumtumikia Mungu, si ndivyo?
Paulo amelitumia kwa uhusiano kati ya mume na mke hili neno kupatana.
Hata kukaa chini na kusikiliza kumtumikia Mungu.
Haleluya.
Kuandika notes ni sehemu yako ya kumtumikia Mungu.
Kupatanishwa.
So Mungu anataka ufanye hivyo kwa njia gani?
Unaelewa? Alikuwa anazungumzia muktadha, yani mtu ameachana na mke wake nini na nini, mambo kama yale, kila hali ambao wanarudi wanapatana tena, wanarudi pamoja.
Kwa bidii, kwa si ndivyo? Lazima ukuwe tayari kulipa gharama. Kuna mambo mengine utasema hapana, kwa sababu uko tayari kulipa gharama ya kuwepo mahali ambapo unastahili, si ndivyo?
So
Amen, amen. Tuko sawa? So naamini hiyo ilikuwa tu makaribisho, naamini ni sehemu yako.
tukiangalia mfano huu wa Paulo kwa Korintho wa kwanza 7:11, ametaja mume na akataja mke.
So hiyo ni sema nitatia juhudi. Haleluya.
So mume na mke wanafaa wachukue hatua.
So tulikuwa tunaangalia somo la wokovu. Sister Lois?
Kuna hatua inafaa ichukuliwe na wao wawili.
Nimekuta ndo tunaanza somo la wokovu, hujachelewa bado. Sema ukiwa na Yesu hujachelewa. Hujachelewa.
So wakati uliopita Staros alikuwa kwa class.
Mume na mke, kuna mtu lazima achukue hatua. Kuna yule anaambiwa akae tu, unaona, mtu afai, mtu mara asiende aoleke sijui na nini na nini.
Jioni yeye ndio amefika wa kwanza. Kwani pigia Staros makofi hapo. Staros amefika wa kwanza. Anataka kupiga makofi.
So kuna hatua mtu anachukua, hatua mtu anachukua.
So, okay. So nadhani nianzie kwa Staros nini?
So
Amesema when you are away. Anasema hii hajawahi kupitia. Alisema anatamani sana hii kupitia.
So wacha tuangalie 2 Corinthians chapter 5:19.
So ni kama maombi yake imejibiwa leo.
Utanisomea 2 Corinthians chapter 5:19.
So so what tunaanza kwa kukumbusha mawili matatu
Korintho wa pili 5 19.
19.
ya kukumbusha wakati uliopita.
Nasema yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho.
So wakati uliopita naamini nilifundisha mambo matatu matatu. Sijui unaweza kumbuka nini kwa hiyo wakati uliopita?
So Paulo kwenye huu mstari
Leo tunakufundisha kwa style.
Paulo anaelezea mpango wa Mungu. Paulo anaongea kuhusu mpango wa Mungu katika Kristo.
Hii ni style.
Paulo anaongea mpango wa Kristo, mpango wa Mungu ndani ya Kristo ama katika Kristo, kila ambacho Mungu alikuwa amekusudia tangu mwanzo katika Kristo Yesu.
Umenipiga off guard.
So mpango wa Mungu kutoka mwanzo ni kupatanisha ulimwengu na nafsi yake. Ndio ulikuwa mpango wa Mungu kutoka mwanzo.
Kama sasa ndio ilikuwa
Kwa mpango wa Mungu. So wakati mwingine mtu anasoma Wakorintho wa pili hii 5:19 anasoma tu kama kawaida, lakini unafaa ujue mpango wa Mungu wa kutoka mwanzo umehusika.
Tuende tu
Ndio Paulo anaelezea. So hakuna mtu aliyemuomba au aliyeombea huu mpango wa Mungu. Hakuna mtu aliomba ama hakuna mtu aliombea kwamba mpango wa Mungu ukuje. Naomba Mungu atupe mpango wake ama Mungu afanye atuokoe na nini? Hakuna. Biblia inasema si mwanadamu alimpenda Mungu bali ni Mungu aliyempenda mwanadamu.
Tulianzia wokovu Tulianzia wokovu kwa tumerevise
So ni kutoka mwanzo. Ni kutoka mwanzo. Mwanadamu hajawahi mpenda Mungu, ni Mungu aliyempenda. So hakuna mtu aliyemuomba Mungu ama ambaye aliombea huu mpango, hakuna.
Mwenye anafanya kitendo cha
Ni mpango wa Mungu katika Kristo. So ni Mungu mwenyewe alipanga. Ni kusudi lake.
Yeah.
Ni kusudi la Mungu kutokea mwanzo.
So ile nilisema elimu.
Kwa hiyo
Elimu na kujifundisha namna ambavyo Sota anafanya kazi yake ya sozo na namna ambavyo magonjwa kuokoa.
uandika tumesema kwamba hakuna mtu aliyemuomba au ambaye aliombea mpango wa Mungu uje duniani, bali ni mpango wa Mungu katika Kristo. Maanake ni yeye mwenyewe aliyekusudia. Ni kusudi la Mungu mwenyewe.
Jambo lingine
Kusudi la Mungu mwenyewe. So kwa hiyo katika huduma na katika ujumbe tuliokabidhiwa hatupaswi kuhesabu dhambi. Narudia. Kwa hiyo katika huduma, maana mtajihusisha kwenye huduma, wakati mmoja utajikuta kuna watu kama umepaki pale kama kiongozi wa kuwachunga, na pia hapa kuna makundi ambayo unawachunga.
Tunaanza kuangalia tulisema sozo inaongelea wokovu, si ndivyo? Hicho kitendo cha wokovu, si ndivyo?
So katika huduma namaanisha utumishi,
Tukasema kwamba inatumika kuongelea wokovu kutoka kwa hatari. Tunasema hatari ya kimwili, hatari ya kiroho, si ndivyo?
na katika ujumbe tuliokabidhiwa hatupaswi kuhesabu dhambi, kwa sababu aliyetutuma hahesabii watu dhambi zao.
Hilo neno pia linatumika kwa ajili ya kujifunza ama kuhifadhi. Naamini kuna somo la kwanza kabisa tulipeana hiyo maana ya kwanza, ingawa kuna mstari nilikuwa niwapee.
So na sisi vile vile hatuhitaji kuhesabu dhambi za watu.
Acha nione kama nitapata ile, alafu tunaweza tukaiangalia hivyo. Sitaki tuingie kwa sote na nisipoangalia hivi leo, next time I think tutaanza naye ndio tuingie kwa sote.
Dhambi za watu. So anasema kuna hili neno dhambi, asiwahesabie dhambi.
So tulisema kuokoa kwa hatari ya kimwili na
Si kuna neno dhambi tumeona kwa
so tukaona ya kwamba itumika pia kuongelea uponyaji mahali pengine, kwa mfano wakati ambapo yule mwanamke alienda akagusa pindo la vazi ya Kristo, akasema alifanyeje?
Wakorintho wa pili 5:19 kwamba asiwahesabie makosa yao. Makosa ni sawa na dhambi bado.
Alipona. Alafu Yesu akamwambia mwanamke, imani yako imefanyaje?
Asiwahesabie dhambi zao.
Imekuponya. Kwenye Kigiriki anasema imani yako imekusozo, imekusozo.
So neno hili dhambi limetumika zaidi katika nyaraka katika kitabu cha Warumi.
Yes, so imani yako imekuponya, si ndivyo?
Hili neno dhambi limetumika sana.
So tukaanza kuangalia wokovu kwa sura mbili.
Hili neno dhambi limetumika sana.
Tulisema sura ya kwanza ni wokovu kutoka kwa hatari ya kiroho, si ndivyo?
Neno dhambi ama tunaweza kusema neno dhambi, neno dhambi limetumika zaidi katika nyaraka katika kitabu cha Warumi.
So tukasema ya kwamba watu hawajaokolewa kutoka katika kufanya dhambi. So unaweza ukawa umeokoka unafanya dhambi, lakini wokovu ni kwamba hatari inayokuja pamoja na dhambi, mshahara wa dhambi, hautafanyeje?
Neno dhambi limetumika zaidi katika nyaraka katika kitabu cha Warumi.
Hautaupata, si ndivyo?
Limetumika sana katika kitabu cha Warumi.
Kwa sababu gani?
Na ni muhimu sana kutambua pia kwamba neno haki,
Mshahara wa dhambi ni lakini sisi tumepokea karama ya Mungu na ni uzima wa milele.
ni muhimu sana kutambua pia kwamba neno haki limetumika zaidi katika kitabu hicho hicho.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe, ili kila amwaminie, hakusema asikosee, si ndivyo?
Narudia, nataka uone picha.
Ili kila amwaminie asipotee, si ndivyo?
Neno dhambi limetumika zaidi katika nyaraka Katika kitabu cha Warumi, yaani kwenye vitabu vya nyaraka kutoka Warumi mpaka Ufunuo wa Yohana, neno dhambi, sin, limetumika kiwango kikubwa sana katika kitabu cha Warumi, na ni muhimu sana kutambua pia kwamba neno
Manake asipatwe na hatari ya Kama hatari ya dhambi. So dhambi inapoteza watu, si ndivyo? Biblia inasema ili kila mwamini asipotee bali awe na uzima wa milele, si ndivyo? Alafu Warumi 8 anasema hakuna hukumu ya adhabu juu ya hawa walio katika Kristo Yesu, kwa sababu kuna sheria ya Roho wa uzima imewatenga mbali na sheria ya dhambi na mauti, si ndivyo?
haki, righteous, limetumika zaidi katika kitabu hicho hicho. So kitabu cha Warumi kimezungumzia kuhusu dhambi sana, na hicho hicho kitabu pia kimezungumzia kuhusu haki sana.
Aha. So tulijifundisha hayo yote, tukasema hayo mambo yote, si ndivyo?
So hakijaishia kwa dhambi.
So kwa ajili ya muda wangu ni niruhusu tu nikimbie, nipige tu summary alafu tukisonga mbele, si ndivyo? Ehe. So tukaangalia uponyaji kama wokovu pia, si ndivyo?
So mara 43 ama mara 43
Na nakumbuka tulisoma Mathayo na tukasoma na Marko, si ndivyo?
neno dhambi limetumika katika kitabu cha Warumi mara 43.
Ilikuwa Mathayo ngapi? 9.
So ni nyingi sana bwana.
Msamaha wa dhambi. Exactly. Tukasema wokovu pia inaitwa msamaha wa dhambi.
So mara 30, not, tumeandika mara 40?
Na kama wokovu nimekumbuka ilikuwa uponyaji, msamaha wa dhambi, wokovu, si ndivyo?
Yes, 43 katika kitabu cha Warumi neno dhambi. Alafu dhambi inafundishwa kama kitenzi hai.
Ehe. So tukasema uponyaji inaweza ikatumika pia kuongelelea msamaha wa dhambi, si ndivyo?
Dhambi yenyewe inapofundishwa kwenye kitabu cha Warumi inafundishwa kama kitenzi hai, yaani active.
So leo nitakuwa na dwell hapo katika Mathayo.
Unaweza weka in bracket active.
Maanake nakumbuka kwamba kuna wakati mmoja Mafarisayo walimuona Yesu akiponya mtu, lakini wakati Yesu anaponya mtu alimwambia, inuka, dhambi zako zimesamehewa.
Inafundishwa kama kitenzi hai, active, kiko active. So dhambi ni kitu kilicho active. Ili nataka to note, dhambi haijawahi kufa.
Watu wakasema, kwani wewe ni nani?
Kuna watu wanafundisha kwamba dhambi imekufa.
Mbona unasamehe mtu dhambi? Yesu akauliza, gani rahisi, si ndivyo?
Ati kufufuka kwa Kristo dhambi ilikufa. Dhambi iko hai.
Kumwambia inuka atembee au kumwambia amesamehewa dhambi si ndivyo?
So mwandishi Paulo anafundisha kwa kitabu cha Warumi, anapofundisha dhambi, hafundishi dhambi imekufa.
So Yesu anauliza kwa namna nyingine, Yesu anauliza jambo lipi rahisi, kumponya au kumsamehe dhambi zake?
Mwamini ndiye ameifia dhambi, lakini dhambi iko hai. Haleluya. So dhambi inakosa nguvu kwa aliyeamini, lakini kwa asiyeamini dhambi ina nguvu.
So katika hayo mazungumzo Yesu anaonyesha kwamba kuna uhusiano kati ya kuponya na kusamehe dhambi.
Maana asiyeamini dhambi itampeleka wapi? Ya, upotevuni wa milele. Ya. Lakini aliyeamini ameshinda dhambi, maana amevuka kutoka mautini kuingia uzimani.
Ni lugha au zinahusiana. Aha. So tukawa tunaangalia uponyaji wa kiroho.
So hata akifa mwilini bado anafufuliwa katika uzima.
So leo tutakuja hapa, tutakuja hapa.
Haleluya.
Tutakuwa tunaangalia uponyaji wa kiroho.
That is why tunasema dhambi haina nguvu, lakini sijasema imekufa.
So mstari wa mtu tusoma Second Peter chapter 2 verse 24.
Hiyo ndio kitu ya kunukuu kabisa. Watu huchanganya pale kwamba dhambi imekufa ulimwenguni.
Au umenigusa. Wacha nitumie mstari 9.
No, dhambi iko hai. So dhambi inafundishwa kama kitenzi hai, active.
Ilikuwa Second Peter chapter 2 verse 24.
Au pia au nomino pia, au nomino.
Ama nimekosea?
Mafundisho pia au nomino. Na ni katika kitabu hicho hicho. So kwa kitabu hicho hicho cha Warumi kuna hili neno haki. Haki. Haki imefundishwa kama sawati.
Tukaangalia ile Luka 4 anasema ya kwamba ametiwa mafuta, si ndivyo?
Haki imefundishwa kama sawati. Haki imefundishwa kama sawati.
Kuwatangazia maskini habari.
Haki imefundishwa kama sawati
Tukaona hao maskini ni maskini ambao hawana hela, si ndivyo?
au kipawa. Haki imefundishwa kama sawati au kipawa.
Ilikuwa First Peter. Sorry, yeah, ilikuwa First Peter.
Na neno hili haki limetumika mara 96. Sasa unaona dhambi imefundishwa 43 lakini haki imefundishwa zaidi. Maana watu wakiona neno dhambi wanaishia muamini ana dhambi milele.
Yeah, First Peter chapter 2 verse yeah, kuanzia 23.
Akishatenda atakufia dhambini.
Yeah, kuanzia 24.
Lakini kumbuka haki ndio liko zaidi.
Aha, mtu anisomea hapo tena. First Peter.
Second Peter 2:23.
First Peter.
First
Yeah.
2:23 inasema hivi.
Ni 96 kwa Warumi tu.
96 ni kwa Warumi peke yake.
Vitabu vya Agano la Kale, sorry.
Yesu
96 ni katika vitabu vya Agano la Kale.
hakuogopa, bali alimkabidhi
Lakini 34 kwenye Warumi.
mwenyewe kwa haki, yeye mwenyewe alishikwa dhambi zetu katika mwili wake ili kwa wale msamaha wa dhambi tuwe haki
Mara 34 ndani ya Warumi. Mara 34 ndani ya Warumi. Lakini mara 96 kutoka vitabu vyote vya Agano la Kale.
kwa kuponywa.
Agano
Aha, so inasema kwa kupigwa kwake tulifanyeje?
Agano Jipya, sorry, Agano Jipya. Mara 36 katika vitabu vyote vya Agano Jipya.
Tulipona, si ndivyo? So tukaulizana swali moja la muhimu.
96 kwenye vitabu vyote vya Agano Jipya.
Huku kupigwa kwa Yesu hapa, sorry, not kupigwa, kwa
Alafu na
34 kwa Warumi.
kupigwa kwake tulipona. Je, tulipona kimwili au tulipona kiroho?
Ndani ya Warumi ni 34. Neno haki.
Tulipona kiroho. Aha.
na ingine ilikuwa 43 times kwa Romans peke yake.
Hebu nione kwa tunakubaliana wote tulipona kiroho?
Ya, ndani ya Warumi.
Yeah?
Dhambi.
Ya.
Masofi anasema kimwili na kiroho.
Mara 43 katika kitabu cha Warumi neno dhambi.
Yeah?
Alafu neno haki limefundishwa kama sawati ama kipawa na limetumika mara 96 katika Kigiriki cha maandiko ya Agano Jipya.
Yes?
Niko salama.
Neno haki imefundishwa kama zawadi au kipawa na limetumika mara 96 katika Kigiriki cha maandiko ya Agano Jipya.
Eh.
Katika Kigiriki cha Agano Jipya.
Anasemaje? Kwa kupigwa kwake tumepona.
So neno hili haki limetumiwa katika kitabu cha Warumi mara 34.
Niangalie Biblia yangu. Yes.
Neno hili haki limetumiwa katika kitabu cha Warumi mara 34 kati ya mara 96 za vitabu vyote vya Agano Jipya.
Soma tu 24 direct. Mhm. Mhm. Yes. Mhm.
So unaweza ukaona kwa Warumi ni kama neno haki limetumika zaidi ya vitabu vingine.
Dalili za madhara ya kutembea na kumwamini Kristo. Okay, kuna Matthew chapter
So tunaweza tukasema kwa hiyo, ili kuelewa dhambi au haki ni lazima usome kitabu cha Warumi sana.
8. Matthew chapter 8. Oh, nisome dakika tu moja.
Usipoelewa kitabu cha Warumi, maana kwa Warumi, tunaona kwa Warumi neno dhambi liko juu. Umeelewa? Alafu neno haki liko juu.
Matthew kidogo tu.
Sasa inaonyesha kwamba kitabu cha Warumi ndio kimezungumzia sana kuhusu dhambi kwa sauti ya juu na kwa mara nyingi, na neno haki kwa mara nyingi.
Unajua hapa anamkua Isaya, si ndivyo?
So inaonyesha ili kuelewa dhambi na haki usikwepe kitabu cha Warumi.
Acha niache Soma Isaya. Isaya ilikuwa Isaya 54.
Na nafikiri by the way, hii ni vitu ambavyo Mungu anatusaidia kuelewa kwa at least. Kwa sababu hii ni fact za sirini ambazo watu wengi hawajui, si ndio?
Unataka maanisha simu? Oh.
Maana sasa usipoelewa hili, maana Paul ameongelea kuhusu dhambi na ameongelea kuhusu haki na kuliko waandishi wengine wote.
Yeah, soma verse 5.
Ameongelea kwa mara kubwa sana, kwa kikubwa sana. So inamaanisha kuelewa dhambi na haki, ukimsoma Paul unaweza ukaelewa haki na unaweza ukaelewa dhambi ni nini.
Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu,
Haleluya.
Mhm.
alichubuliwa kwa maovu yetu,
Warumi 1:17.
Mhm.
adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Warumi 1:17 inasema, kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani.
So anasema na kwa kupigwa kwake pona.
Haki ya nani? Sina haki ya Mungu. Subtopic yetu inasemaje dada?
Mathayo ndio hiyo 8.
Inasema, je, Mungu huhesabu dhambi baada?
Je, Mungu huhesabu dhambi baada ya wokovu? Hiyo ndio subtopic yetu.
Mathayo 8.
Je, Mungu huhesabu dhambi baada ya wokovu?
So Isaya anazungumzia uponyaji gani?
So kumbuka, kwa maana haki ya Mungu inafanya inadhihirishwa ndani yake.
Wa kiroho ama wa kimwili?
Ndani ya nani?
Yeah?
Ndani ya Kristo. Haleluya. Toka imani hata imani.
Wacha tusikimbie. Sister Rose, ulikuwa tunaelewa.
Kama ilivyoandikwa, kama ilivyoandikwa.
Sikia nini Isaya pole pole.
Imeandikwa wapi watu wa Mungu? Hata kama hujui kitabu chenyewe, lakini unaweza sense imeandikwa wapi.
Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu,
Bali alijeruhiwa kwa makosa,
Maana anaposema kama ilivyoandikwa inaonyesha amenukuu, si ndio?
yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu,
Amenukuu vitabu gani? Vya Agano la Kale.
alichubuliwa kwa maovu.
Specific ni mwandishi yupi aliandika hilo?
adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake.
Mwandishi yupi ambaye anasema kwamba mwenye haki ataishi kwa imani?
Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu.
Yake.
So anazungumzia makosa yetu, azungumzie afya yetu.
Habakuki. Habakuki. Habakuki ndiye amezungumzia wakati Habakuki alikuwa na kuna maono alikuwa anaonyeshwa pale, na nafikiri hapo ndiye soma soma ndiye anasema kwamba mwenye haki
Itakuwa ya kiroho. Hebu tumalizie tuone.
Na kwa kupigwa kwake
ataishi kwa imani.
So tumepona kwa adhabu ya makosa, si ndivyo?
Mwenye haki ataishi kwa imani. Si inakuanga Habakuki 4 ama 3, kitu kama hicho.
So itakuwa adhabu ya makosa, sio aongelei afya, si ndivyo?
4 2.
So itakuwa adhabu ya kimwili ama ya kiroho?
Nafikiri Habakuki 2 ukianzia tu pale. So ni haki ya Mungu manake.
Kiroho. Okay, soma Mathayo 8.
Aya, Roman chapter 3:5.
So mimi sijasema kitu, nilikuwa nakusikiza tu.
Roman 3:5. Roman 3:5. Lakini ikiwa udhalimu wetu waithibitisha haki ya Mungu, tuseme nini?
Kuanzia mstari wa 16.
Je, Mungu ni dhalimu aletaye ghadhabu?
Yeah, 16.
Nasema kwa jinsi ya kibinadamu. Nasema kwa jinsi ya kibinadamu.
Hata kulipokuwa jioni,
Hata kulipokuwa jioni,
Lakini ikiwa udhalimu wetu waithibitisha haki ya Mungu.
wakamletea wengi wenye pepo,
wakamletea wengi wenye pepo,
Kumbuka neno haki ya Mungu.
akawatoa pepo kwa neno lake,
Tuseme nini? Je, Mungu ni dhalimu aletaye ghadhabu?
anasema akawatoa pepo kwa neno lake. Ehe.
Nasema kwa jinsi ya nini?
akawaponya wote waliokuwa hawawezi.
Ya kibinadamu. Sasa nazungumzia kuhusu haki ya Mungu.
Akawaponya wote waliokuwa hawa.
So tunaona hilo neno haki. Warumi 3:21.
So ya pili inaongelea wagonjwa, those who are sick.
Roman chapter 3:21.
Ukiona neno tu hawawezi, ni mgonjwa.
Lakini sasa haki ya Mungu imedhihirika pasipo sheria, inashuhudiwa na Torati na manabii.
So akawaponya wote waliokuwa wagonjwa. Alafu next verse anasema
So ni haki ya Mungu bila nini? Sheria. So ni haki ya Mungu bila matendo.
Ili litimie lile neno lililonenwa na nabii Isaya akasema,
Haki ya Mungu bila kuongeza nyongeza zingine ndani.
Ayai.
Warumi 4:3.
Anasema ili litimie lile neno
Warumi 4:3.
lililonenwa na nabii Isaya akasema,
Roman chapter 4:3.
Aya, Isaya alisemaje?
Maana maandiko yasemaje?
mwenyewe aliutwaa udhaifu wetu
Ibrahimu alimwamini Mungu akahesabiwa kwake
Mwenyewe aliutwaa udhaifu wetu
na kuyachukua magonjwa yetu.
kuwa haki.
Na kuyachukua magonjwa Ehe.
So hilo neno haki tunaona ni Warumi tu hiyo hiyo. Haya, Warumi nyingine, Warumi 4:6.
Bado anatupa Isaya 53, si ndivyo?
Kama vile tauti yaoneavyo weri wake mtu yule ambaye Mungu amhesabia kuwa na haki pasipo matendo.
Si ndivyo? So tumeona Isaya 53 inaongelea kuhusu afya ama makosa.
Unaona kuna haki pasipo haki bila matendo. Warumi 4:11.
Yeah?
Andika hizo vipengele.
So hiyo ugonjwa itakuwa hali ya mtu aliyefanya dhambi au itakuwa inaongelea mtu ambaye amepumzika kimwili?
So tumesema neno haki liko kwenye Warumi juu sana. Andika Warumi 4:11. Naye aliipokea talili ya kutairiwa.
Yeah?
Talili hii ya kutairiwa, muhuri ya ile haki ya imani aliyokuwa nayo kabla hajatairiwa, apate kuwa baba yao wote waaminio, ijapokuwa hawakutairiwa, ili na wao pia wahesabiwe haki.
Ehe. Ehe. Yeah.
So haki inahesabiwa. Sikuhesabu haki tulisema mtu anatamkwa. Yaani unakuwa umetamkwa na Mungu. Mungu anakutamka wewe. Ni si ati, yaani Mungu huwa hasemi kwamba nimekuhesabia haki. Maanake haki ni kuonyesha kwamba wewe mbele za Mungu hauna dosari.
So mapepo inatolewa kwa mdomo, si ndivyo?
Wewe mbele za Mungu uko mia kwa mia.
Kwa maneno.
Unaona?
Tuseme pepo alafu
So inaonyesha kwamba Mungu akikutazama haoni dhambi.
Maandiko ikisema
Anaona nini? Haki yake ndani yako. Haleluya.
ukiangalia naye
Warumi 4:13.
nasema
Kwa maana hati ile ya kwamba atakuwa mrithi wa ulimwengu alipewa Ibrahimu na uzao wake, si kwa sheria bali kwa haki aliyohesabiwa kwa imani. So kuna haki ya imani pasipo sheria tumeona pia. Kuna haki kwa imani. Kuna haki kwa imani bila sheria maana yake. Warumi 5:17, Warumi 5:17. Kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja, zaidi sana wao wapokeao wingi wa mema wa neema na kila kipawa cha haki.
So exactly Biblia mahali inaongelea kimwili, sio kiroho, si ndivyo? Yeah. So mm.
Nimesema haki inahubiriwa kwenye Paulo anafundisha haki kama nini?
Eh.
Kipawa. Watatawala katika uzima kwa yule mmoja, Yesu Kristo. So haki inatoka kwa nani? Kwa Yesu Kristo. So haki ni zawadi inayopokelewa kwa imani katika Kristo. Haki ni zawadi inayopokelewa kwa imani katika Kristo. So Paulo, mwandishi wa kitabu cha Warumi, alifundisha wasiwasi na kwa msisitizo.
Ilikuwa ikisema yeye alisafisha dhambi kama ugonjwa.
Ehe.
Ya dhambi ni kama ugonjwa.
Paulo katika kitabu cha Warumi, Paulo mwandishi
Kama ugonjwa. Lakini hawa watu hawatibiwi dhambi, wanatibiwa magonjwa.
wa kitabu cha Warumi alifundisha wasiwasi na kwa msisitizo kwamba haki ni kwa imani katika Kristo.
Wametumia mstari ambao unaongelea kutibu dhambi, ndio imetumiwa kuelezea kutibu magonjwa ya kimwili, si ndivyo?
Paulo mwandishi wa kitabu cha Warumi alifundisha wasiwasi na kwa msisitizo kwamba haki ni kwa imani katika Kristo.
So kando na hiyo, Petro na Mathayo wote wamesoma Isaya. So Petro anaonekana ni kama anafundisha uponyaji wa kimwili, wakati Petro anafundisha uponyaji wa kiroho.
Paulo mwandishi wa kitabu cha Warumi alifundisha wasiwasi na kwa msisitizo kwamba haki ni kwa imani katika Kristo.
So swali inakuwa nani ambaye amemsoma Petro? Nani ambaye amemsoma Isaya vibaya, si ndivyo? Lakini hawezi kuwa amekosea, maana tuko na maandiko yao, si ndivyo?
So haki ni kwa imani katika Kristo, si vinginevyo, sio vinginevyo.
So kila wakati weka hili kwenye akili yako, Biblia haiwezi ikawa na makosa.
Haki ni kwa imani. So haki si kwa matendo.
Unaweza kuandika hiyo, Biblia haiwezi ikawa na makosa, haiwezi.
Ukihusisha matendo, umejihesabia haki. So ni kipawa kilichopokelewa kwa imani.
So kama utaona makosa yoyote, wacha tuseme Biblia haiwezi ikawa na makosa.
Haki ni kipawa kilichopokelewa ama kinapokelewa kwa imani. Kwa wale ambao hawajapokea, sisi tumepokea haki tayari.
So ujumbe wa Biblia ni ujumbe mkamilifu, hauna makosa yoyote.
So ni kipawa, haki ni kipawa kinachopokelewa kwa imani. Na anasema pasipo matendo.
So Biblia haiwezi ikawa na makosa katika ujumbe wake.
Amesema pasipo matendo.
Biblia haiwezi ikawa na makosa katika ujumbe wake.
So haki mbele za Mungu ni pasipo matendo.
Ikiwa utaona makosa yoyote,
Unajua watu wengine wanafikiria ukiongeza, ukichukua wokovu husisha matendo na haki ya Mungu, ati sasa unafanyia Mungu favor.
ikiwa utaona makosa yoyote, haya makosa yatakuwa yako wapi?
Yaani wakati unasema unajua Mungu hapendi dhambi, ni vizuri tuache hii dhambi tusimkasirishe Mungu.
Exactly, kwenye akili ama kwenye kichwa, kwenye kwenye dhambi, kwenye mawazo, kwenye kufikiri.
Unaona, acha dhambi ndio Mungu akuhesabie haki. Unaona, nakwambia tu nakusii, jaribu, jaribu acha hii matendo yako mabaya.
Ngoja tuanzie na yangu, sio yangu ngumu.
Utahesabiwa haki na Mungu, lakini hii matendo itakuzuia.
So wakati mwingine unaonyesha kama unasaidia Mungu kazi.
So msomaji ndio anaweza akakosea katika kuelewa, si ndivyo?
Kwamba bwana, acha matendo, unamchukia Mungu. Kwa nini unamdhalalisha Mungu?
Lakini mwandishi hawezi kuwa alikosea katika kuwasilisha,
Unafanya Mungu anaaibika sana. Wacha tu matendo mabaya Mungu akuhesabia haki. So inaonekana ni sound ya kumtetea Mungu kwamba unamtetea Mungu watu waache matendo mabaya wamwamini.
si ndivyo? So nakuja kuelezea Mathayo muda sio mrefu, alafu tumalizie na Mathayo, si ndivyo?
Lakini Biblia inasema hiyo si Injili.
So wacha tuhakikishe kabisa kweli kweli Petro alikuwa anaongelea uponyaji wa mwili, Tuhakikishe kabisa kabisa Petro alikuwa anaongelea uponyaji wa So First Peter chapter 2, First Peter chapter 2.
Injili ni kuhubiria mtu vile ilivyo, apaki afanye maamuzi na atahesabiwa haki pasipo yeye kubadilisha vitendo vyake. Haleluya. Kubadilisha vitendo inakuja baada ya kufanya nini? Ama mwenendo inakuja baada kwa mtu ameamini nini? Injili. Na ni nini kitamsababisha atembee kwenye mwenendo mzuri? Biblia inasema kwamba wokovu ulikuja na matendo aliyoyatengeneza tangu awali. So mwamini hata struggle kuenenda kwenye mwenendo mzuri kwa sababu tayari ameumbiwa kwenye mwenendo ule. So yeye hata struggle ni kitu ambacho neno la Mungu linamguide.
First Peter chapter 2.
Haleluya. So
So tumesoma kuanzia verse 23, si ndivyo?
amesema ni kipawa.
Tumeona imetuelezea kuhusu, tusome tena kwa ajili ya utamu wa maneno, itakuwa tamu sana.
So ni haki ni kwa imani pasipo nini? Matendo ya sheria. Tulisoma kwa Warumi 5:17 nafikiria. So katika kitabu hiki Paulo anaweka wazi tofauti kati ya haki
Yeah, verse 23 inasemaje?
Yeye
itokanayo na sheria na haki ipatikanayo kwa imani. Kunayo masomo pia yako, mtu akitaka anaweza akajifunza.
hakurudisha maskini alipoteswa, hakuogofya, bali alijikabidhi kwake yeye ahukumuye kwa haki.
Katika kitabu hiki, kitabu cha Warumi, katika kitabu hiki cha Warumi Paulo
24.
anaweka wazi tofauti kati ya haki, tofauti kati ya haki itokanayo na sheria
Yeye mwenyewe alichukulia dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi.
na haki ipatikanayo kwa imani.
So magonjwa yetu hayakuwa katika mwili wa Kristo wakati Kristo alikuwa kwenye mti.
So haki siko mara mbili. Biblia haifundishi haki moja.
Si ndivyo? Kile ambacho kilikuwa katika mwili wake?
Biblia inafundisha haki mbili na si tatu.
Dhambi zetu. Si ndivyo?
Biblia inafundisha haki ipatikanayo kwa sheria na haki ipatikanayo wapi?
So kama kutakuwa na uponyaji ambao unapatikana msalabani, utakuwa ni uponyaji dhambi, si ndivyo?
Ipatikanayo kwa imani. Hilo unafaa unote that. Romans chapter 10 verse 1.
Kwa sababu watu walikuwa wanapona miili yao kabla Kristo hajaenda wapi?
So kuna haki ipatikanayo kwa sheria na kuna haki ipatikanayo kwa imani.
Msalabani, si ndivyo?
Na kitabu cha Warumi kinafundisha hivyo.
Lakini hakuna mtu ambaye amewahi kupona dhambi zake kabla ya Kristo kufa wapi?
So Warumi 10:1.
Kwenye msalaba, si ndivyo? Anasema yeye asiyejua dhambi alifanyika dhambi, si ndivyo?
Warumi 10:1. Tutasoma mpaka 9.
Iko Second Corinthians chapter 5 kuanzia verse tunaweza float mpaka nadhani Paulo anasema Kristo alikuwa kiumbe kipya, alikuwa mapya.
Tutasoma mpaka 10. So kuwa makini. Ndugu zangu, nitakayo sana, nataka hapo uwe tuwe makini. Anasema ndugu zangu, nitakayo sana moyoni mwangu na tua yangu ni muombavyo Mungu ni kwa ajili yao.
So Second Corinthians chapter 5 mpaka mwisho.
Kwa ajili yao. Kwa ajili yao na akina nani?
So
Sema Wayahudi.
kilichokuwa katika mwili wa Kristo wakati Kristo alikuwa kwenye mti ilikuwa ni dhambi zetu.
Paulo alikuwa Myahudi? Oye, Paulo alikuwa Myahudi. So hapa anaongelea Wayahudi wao.
So kama Kristo atakuwa anaadhibiwa pale msalabani, atakuwa anaadhibiwa kama mgonjwa wa malaria ama kama mgonjwa wa dhambi?
Sasa anaposema kwa ajili yao ili waokolewe. Namba 2, kwa maana nawashuhudia kwamba
Kama mgonjwa aliyebeba ugonjwa wa dhambi, si ndivyo?
wanajuhudi kwa ajili ya Mungu, wana bidii ya kumtafuta Mungu, wana bidii ya kutafuta uso wa Bwana, wana bidii ya kumwabudu Mungu.
So atakuwa anapokea adhabu ya dhambi. Ambayo adhabu ya dhambi ni mauti, si ndivyo? Sasa yeye asiyejua dhambi alifanyika kuwa dhambi.
Lakini anasema lakini si katika maarifa.
So alifanyika dhambi ni wakati tu Kristo
Anaposema lakini si katika maarifa, maanake
si ndivyo? Alipokea mshahara wa dhambi, alikufa kimwili na akakufa kiroho, si ndivyo?
maarifa walio nayo kumuhusu Mungu yana sio sahihi. Hiyo ndio neno nzuri, sio sahihi.
So hapo anasemaje
Biblia inasema mahali kwamba
alichukua dhambi zetu katika mwili wake.
wanaposoma maandiko utaji unakuja unawakalia.
24. Yeye mwenyewe alichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi,
Lakini wanapomgeukia Kristo ule utaji unaondoka. So maarifa ndio walisoma Biblia, walifanya vitu kulingana na Biblia, lakini si katika maarifa iliyo sahihi.
tuwe hai kwa mambo ya haki.
Nafikiri mliona Yesu alikuwa
Kwake
anauliza mara kwa mara kwamba hamukusoma alivyosema Musa, hamukusoma walivyosema manabii.
Kwa kupigwa kwake mliponywa. So utakuwa ni kuponywa mbali na dhambi. Sasa shida ni watu wanafikiria kupigwa.
Neno hamukusoma si tu neno ati unaenda unasoma.
So wanafikiria kupigwa inaongelea kuhusu vile viboko ambavyo Kristo alipokea, si ndivyo?
Alikuwa anamaanisha kwamba hamukufanya. Kuna neno linaloitwa anaginosko.
Sasa nilielezea wakati uliopita, si ndivyo?
Anaginosko ni neno la Kiebrania kuongelea ile
Tukasema neno kupigwa inaongelea kuhusu kuadhibiwa. Punishment.
Zingatia.
Ndio ilitumika kwa ajili ya criminals,
kuweka umakini,
Zingatia.
Ni kile ambacho unafanyia criminal,
Zingatia.
kuzingatia.
unampea punishment kwa ajili ya makosa yake, unampea punishment kwa ajili ya makosa yake.
Unaposoma unaweka umakini, unazingatia, unakuwa macho, unafanya study ukiwa makini. So Biblia inatakana hivyo.
So Mungu hakuwa anaadhibiwa kwa ajili ya makosa yake.
Haleluya. So hamukusoma, hamuku anaginosko, hamukuweka umakini mlipokuwa mnasoma.
Hiyo First Peter, hiyo First Peter,
So anasema kwa maana nawashuhudia kwamba wanajua.
hiyo First Peter, soma First Peter.